Tarehe 8 mwezi Oktoba, Tume ya Taifa iliitisha kikao cha kwanza cha Kamati ya Kitaifa ya Manunuzi na Logistics ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kikao cha kwanza cha Kamati ya Kitaifa ya Manunuzi na Logistics tarehe 8 mwezi Oktoba. Tafsiri yake ni nini? Toka mchakato wa uchaguzi umeanza, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekuwa ikifanya manunuzi ya vifaa mbalimbali vya uchaguzi na ikifanya logistics mbalimbali za uchaguzi bila kuhusisha vyama vya siasa. Mpaka tarehe 8 mwezi Oktoba wameita kikao ambacho kimsingi ni kuvieleza tu vyama kuwa tayari tume imekwishafanya manunuzi mbalimbali ya vifaa vya kiuchaguzi katika masuala ambayo yanapaswa kuwa wazi kwa umma. Sasa jambo la kwanza ambalo nitaka nizungumze katika hili jambo la manunuzi ni juu ya manunuzi ya karatasi za kupigia kura. Sasa hili ni jambo nyeti sana. Utakumbuka wanahabari, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitangaza kwenye vyombo vya habari mwezi Machi tarehe 9 mwaka 2020 zabuni ya kuitisha makampuni ya kuchapisha karatasi za kupigia kura. Katika taratibu za kawaida za kimanunuzi, baada ya tume kuitisha zabuni, tume ilipaswa baada ya hapo iendelee kutoa taarifa kwamba makampuni gani yalishindanishwa na mwisho wa siku kampuni gani imeteuliwa kuchapisha karatasi za kupigia kura. Lakini toka mwezi Machi tarehe 9 tume ikawa na ukimya. Tarehe 30 mwezi Juni, baadhi ya vyombo vyenu vya habari vikanusanusa na vikagundua kwamba tume imekwisha teua kampuni ya Renform CC ya Afrika Kusini kuchapisha karatasi za kupigia kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Na baadhi ya vyombo vyenu vya habari vikamuuliza mwenyekiti wa tume Jaji Kaijage athibitishe hizi taarifa kama ni ukweli kampuni ya Afrika Kusini imeteuliwa kuchapisha karatasi za kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Tanzania wa mwaka 2020. Jaji Kaijage tarehe 30 Juni hakukanusha wala kuthibitisha kwamba kumeshateuliwa kampuni ya Afrika Kusini kuchapisha karatasi za kura. Badala yake akaviambia vyombo vya habari vilivyomhoji kwamba siku chache zijazo Tume ya Uchaguzi ingetoa taarifa kwa umma ya kueleza ni kampuni gani imeteuliwa kutengeneza karatasi za kura na imeteuliwa kwa zabuni ya kiasi gani. Toka tarehe 30 Juni mpaka sasa zaidi ya miezi 4 imepita, Tume ya Uchaguzi haikuwahi kutoa taarifa hii iliyoahidi. Na nimewaita kuwaambia hata kamati ya zabuni, kamati ya manunuzi na logistics inayohusisha vyama vya siasa, katika kikao chake cha tarehe 8 siku chache zilizopita haijaelezwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi mpaka sasa jina la kampuni iliyopewa kazi ya kuchapisha karatasi za kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa vyanzo vyetu sisi vya taarifa vinaonyesha kwamba kampuni iliyopewa zabuni ya kuchapisha karatasi za kupigia kura ni kampuni ya Jamana Printers ya jijini Dar es Salaam. Sasa tumewaita kuitaka Tume ya Uchaguzi ijitokeze hadharani ieleze ni kampuni gani hasa iliyopewa kazi ya kuchapisha karatasi za kupigia kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.